Hapana. Ulokole wetu na uamini wetu lazima uwe ni tofauti na watu wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndiyo maana ujumbe wa asubuhi ya leo unasema, je, umemruhusu Yesu azaliwe au umempa nafasi Yesu azaliwe ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako? Maana yake ni nini? Tunapokumbuka au kuazimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo, maana yake tunajitathmini maisha yetu ya wokovu, kwamba je, tunaendelea salama na Yesu? Je, Yesu bado yuko ndani ya maisha yangu, ndani ya moyo wangu? Na Elizabeti. Hawa ni watu muhimu wawili ambao walihusika kwa namna ya kipekee sana katika kufanikisha au kuhakikisha na wenyewe wanatimiza ule mpango wa Yesu kuzaliwa. Muda inaweza ukasema muda umeenda sana, labda Mungu amenisahau. Nataka nikwambie Mungu wetu aliye hai hazuiliwi na wakati. Yeye yuko juu ya wakati. Akisema jambo, haijalishi utapita muda gani, lakini lazima litatimia. Siwahi wala sichelewi. Hapo ndo sasa Mungu anakuchanganya vizuri. Mungu anasema mimi siwahi wala sichelewi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jitie moyo, na asubuhi ya leo ninao ujumbe ya kwamba Mungu wako atakukumbuka. Haijalishi ya kwamba muda gani umepita, amekuahidi mambo kwenye maisha yako kama ambavyo umri ulienda wakina Zakaria, wakina Elizabeti. Nataka nikwambie haijalishi, simama na Bwana, kuwa mwaminifu kwa Bwana. Nataka nikwambie muujiza wako uko pale pale. Haleluya. Jamani, haleluya. 21 soma. Mtu ambaye alikuwa si mtakatifu angeingia kwa zamu kule, alafu maisha yake sio matakatifu, angekufa, asingetoka hai. Sasa siku hiyo ikaamkia zamu ya nani? Zakaria. Akawa anafukiza uvumba patakatifu pa patakatifu, na alipokuwa anafukiza uvumba pale ndipo